Wa Sud Kivu, mtoto wa Fizi, kutembelea territoire yetu ya Fizi na kuja kutusisimua kwa ajili ya magumu ambayo tunapata katika Kongo ya kuvamiwa na nchi ya Rwanda ambayo wanatia mbele wa M23. Benu kitabiri. Taleta historique kidogo. Territoire de Fizi iko assiégé na M23 na Rwanda depuis Mzee Laurent Désiré Kabila mpaka wakati ya Joseph Kabila. Aujourd'hui balikuwa banafanya banageuza soit CNDP, Ngumino, Twirwaneho, lakini bote ni kuku moya yenye nakula mchele. Leo mu territoire de Fizi tuko na M23 mu haut plateau de Fizi, Mwenga et Uvira, na wale watu walifika katika ile eneo depuis 2015 wakati ya échec ya coup d'etat ya Burundi, wale wa ba RED Tabara bakakimbilia basoda mu haut plateau ya Fizi, Mwenga et Uvira, bakubwa yabo bakabakia Rwanda mpaka leo biko pale Minembwe, biko pale Itombwe, biko mubilima ya Uvira. Kwa siku za leo wale watu wanaisha fanya macoalition. Tuko na groupe ya wa FDLR benye kuwa musecteur yetu ya Lulenge mukote ya Ewa Bora, balifanya défection bakakata vikundi viwili, huku moja yenye iko sous conduite ya Amada na ingine yenye iko sous conduite ya Theophile. Ile yenye kuwa ya Theophile iko inaopposer ku gouvernement ya Rwanda, mais ya Amada inakuwa pamoja na idéologie ya Paul Kagame, na wale ndio wanafanya coalition pour le moment na RED Tabara kutoka Burundi, FNL kutoka Burundi. Kama nikisema FNL napenda kusema kama biko sous conduite ya Nzabampema. Ile RED Tabara iko sous conduite ya 51 na ule Rwandais mwenye kuwa pale wa FDLR mwenye alifanya défection kwa wenzake banamuita Amada. Mu plateau muko danger mu coalition ya bale batu paske banaisha kuwa kimoja, na kama M23 iko inakuya ina accélérer mukote ya Sud Kivu, yana yake biko banafata batu yabo déjà biko Minembwe na banaisha fanya coalition na Twirwaneho. Picha ya kuo plateau ndio tuko tunapenda kuonyesha pour le moment. Monsieur le vice-gouverneur, sisi tunakuwa na kitu kimoja ambaye inatushangaza. Tuko na force armée congolaise mu plateau na biko banapanda hapa kila siku, lakini chose grave, hatuyaona kuna kuwa réunion de sécurité ku batu benye banaisha envahir na armée yetu inafika mueneo yenye kuwa ba autorité civile. Hakukuwake réunion ya sécurité depuis 2015 à nos jours. Ukiangalia kwenye kuwa bale ba RED Tabara, bale ba Twirwaneho na force armée yenye kuwa mu Minembwe, hakuna fazi yenye unaweza fanya kama kuko 2 heures du temps ama 1 heure du temps de marche. Ukiangalia unaona kama ni batu wanalala kitanda kimoja, na ile ndio inaleta inquiétude ya si batoto ya Fizi kuona namna gani, na ndio tuliomba katika mabarua yetu kuwe réunion de sécurité yenye inapaswa kuwa hebdomadaire kila wakati entre autorité civile na autorité militaire. Tunabaonyesha picha kama hii benu kitabilisi mu sensibilisation yako, excellence gouverneur, unaomba batoto ya Fizi bajiadhérer kupigania nchi yao. C'est depuis AFDL territoire de Fizi ilisimamaka kwa kudéfendre intégrité territoriale yabo, yenye nakuwa kina décourager Batoto ya Fizi ni manque ya soutien ya gouvernement central. Na kwa kuona nafika leo, Excellence Monsieur le Gouverneur, kwa kusensibiliser batoto ya Fizi, tunasema ya kwamba batoto ya Fizi biko tayari saa zote, kwa sababu walianza tangu zamani kupigania nchi ya Kongo. Abiko batu ya kutafutika, abiko batu tena ya kuwa recruté, biko tayari na biko banapambana usiku mchana, mpaka leo biko mu maposition. Kitu tutaomba ku gouvernement provincial na national ni kudoter batoto ya Fizi na armement na mamoyen logistique yenye inaweza kubawezesha kufanya kazi. Watoto wa Fizi, musensibilisation zako ulisema kama wanapendwa waende kuwa cantonnés, atukatale, atukatale ili ku programme za bavala mabunduki njo banajua système zabo militaire, lakini sie sawa batoto yabo tunaisha baba yabo tunaisha sema ya kwamba Minembwe iko assiégée déjà na M23. Tungekuomba, monsieur le vice gouverneur, batoto bapewe masilaha. Masilaha ambayo batoto biko nayo, ba vijana yetu biko nayo, ni masilaha tunakamataka mu champ de bataille. Hatuyapata hata silaha moja kutoka ku gouvernement. Depuis Mobutu ndio tulianza kupigana hivi. Mzee Laurent Désiré Kabila ndio alileta Banyarwanda, lakini wakati balimugeuka batoto ya Fizi tena bakampigania. Hakuna silaha tulipewa na gouvernement. Zenye Sikatenda alipata pale Kilembwe ilikuwa yeye kwa sababu alikuwa général wa Kabila. Yote mabunduki tunakuwaka nayo ni mabunduki tunapewakwa mu machamp de bataille. Kwa hiyo, monsieur le gouverneur, le vice gouverneur, tunakuomba we ndio gouvernement hapa, mulete silaha mu watoto ya territoire de Fizi na watapigana na watafukuza adui. Belu kitabele ise kitabele ba ili ya tulisikia kama ziko Ruberizi, nadhani nisikia sawa ile wakati ya sensibilisation. Silaha za watoto ya Fizi zibafikie hapa Fizi. Kuko manjia mingi ya kuleta silaha hapa Fizi. Kalemie ya kuwa assiégée. Lakini huku kumulango huku tutafanya tunaisha tia mabunduki Ruberizi, Munyarwanda tena anakuya kukalia saa gisi balikalia mabunduki machars de combat na vingine vyote vya mitugari vya Nord Kivu. Bunduki zetu Kalemie ngaliki porte ouverte kwa kuingia munani mu territoire de Fizi. Batoto ya Fizi banaomba kwako, monsieur le gouverneur, masilaha ibafikie hapa Fizi. Benu kitabele yese. Kitabele balo.
Tendo ya Fizi isipitie kwa armée FARDC, isipite, iende kwa mwenyewe anabasimamia, paske tuko tunaona vya biko nafanyika. Bamwami tena balikutanaka, balitoshaka déclaration bote benye balikuwa mu RCD batoke ngambo ya huku gouvernement mkufanyaka kitu. Kama kuko ma défection ni mweye gouvernement, paske amukutusikia na nguruwe baitege yake na kwa mshamba ya mioko. Ya pili, commandement ya bamai mai ya bazalendo haipashwe kutumika chini ya commandement ya askari wa FARDC. FARDC bakuwe na yabo, bazalendo bakuwe na yabo. Merci.
Nawaza ni mweyo njia tuko naenda, ndio maana tuko napenda kukue point focal na ni abo ba seigneur de guerre ndio batatusaidia. Sa gisi mutetezi alisema kuko question zenye ziko kwabo spécifique na tutabachia, haiko hivyo? Alors tunaita l'un des chefs de secteur.
Kwa vice gouverneur kutufikia hapa na kukusanya huu mkusanyo ambao uko wa maana sana mu territoire yetu ya Fizi. Kweli Tumesikia gisi wami wetu wa asili wamesema, na sisi kama vile wa chef de secteur tumesapoti ile wazo yao ya kusema watoto wetu waende kupambana vita pale Bukavu hadi Goma. Ila tuko na recommandation majeure ambazo tutapatia gouvernement ya Congo itufanzie kwa haraka. Juu hivi busiku naingia, hatuko tena mchana. Recommandation ya kwanza kusema wazalendo wetu wapewe silaha hivi sasa. Wazalendo wetu wapewe silaha hivi sasa, sio kuchunga waende ku cantonnement Luberizi, waende kufanya entraînement Luberizi. Hivi